Oburu Oginga amemtaka Rais William Ruto kuwa dikteta mwenye nia njema kutokana na pingamizi kali za kisiasa dhidi ya ajenda yake ya maendeleo ili kuimarisha uchumi wa Kenya. Oburu alisema hayo katika ikulu ya Nairobi ambapo Rais William Ruto alitia saini kwa sheria mswada wa hazina ya uwekezaji wa kitaifa. Sheria hiyo mpya inalenga kulinda uchumi, kutofilisika, kufadhili miradi ya maendeleo na kuwekeza kwa vizazi vijavyo.
Kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga akimpa heko Rais William Ruto kwa juhudi zake kuimarisha uchumi wa Kenya baada ya kutia saini kuwa sheria mswada wa hazina ya uwekezaji wa kitaifa, alimtaka Rais William Ruto kuwa dikteta mwenye nia njema ili kupambana na siasa kali nchini ambazo Oburu anasema zinalemaza juhudi za rais kukuza uchumi.
Always come in to put pressure on government not to move. And sometimes then there is too much democracy. There should be some little benevolent dictatorship so that some things can move.
Mswada huo wa kihistoria ambao una nguzo tatu, hazina moja ikiwa ni kuhakikisha uchumi wa Kenya umesalia imara licha ya misukosuko ya kifedha duniani, nguzo nyingine ikiwa ni kufadhili miradi ya maendeleo na kubuni nafasi za kazi, huku ya tatu ikiwa ni hazina ya urithi ambayo itawekeza mapato ya mafuta na madini kwa vizazi vijavyo.
The Sovereign Wealth Fund will belong not to my administration, but to the Republic of Kenya. It will be managed according to the law, our constitution, and the enduring interests of the Kenyan people. The Act provides for independent professional management, strong parliamentary oversight, and transparent public reporting and robust auditing. Every shilling must be accounted for. Every decision must be guided by prudence. Every investment must be measured by the legacy it leaves for future generations.
Hazina ya kitaifa ya uwekezaji ni ya pili chini ya mradi wa uchumi wa Beta baada ya hazina ya kitaifa ya miundombinu iliyozinduliwa mwezi Machi mwaka huu. Rais Ruto akisema hazina hiyo ambayo imesifiwa kwa kuwa endelevu ilichangiwa na hazina kama hizo katika nchi za Norway na Botswana.
We will support you as you lead us to transforming our country and doing the heavy lifting that we need to do so that the Kenya of tomorrow can be better than the Kenya of today.
President William Samoei Ruto will go down in history as the most reform-minded and transformative president that this country has ever had and probably will ever have. And you know, when you want to transform a country or any system, you must disrupt it. So what we are seeing is actually disruption that is positive and progressive.
The passage of this bill in the National Assembly is a milestone for the 13th Parliament. I'm proud that it has happened at the time when yours truly is the Speaker of the National Assembly of our country.
Uzinduzi wa hazina hii umejiri wakati Kenya inaanza biashara ya mafuta itakayochimbwa eneo la Lokichar, Turkana na upatikanaji wa madini nchini. Apollo Kamau, TV47.
Na shukran sana Apollo Kamau kwa